Ila unao nafasi ya kuchagua Hatija demu wako aendelee kuishi, yani aondoke tumwache, au afe tumuue.
Habari yako kijana?
Salama.
Vipi, nilisi huyu bwana nitamkuta, lakini naona kufuli hapa.
Geto ndo lililonipoza. Geto lililolina.
Binafsi tangu jana sijamuona.
Imekuwa tofauti na kawaida yake, na siku hizi haiko sawa. Bado hajamuona mke wake. Vipi wewe unaishi nao hapa, haujasikia ugomvi baina yao?
Samahani, tafsiri ya kufuatilia mambo ya watu ni umbea. Je, wewe unahisi mimi nafanana na umbea? Fanya habari zako.
Sawa kijana.
Geto ndo lililonipoza. Geto lililolina. Geto, geto, geto. Dunia imenifunza geto, juu ya geto langu geto, kwa yalonikuta geto, oh, geto, geto, sina pa kujikuna, tamweleza nani yalonikuta.
Mama Shura,
Be mume wangu,
nimekuita tushauriane ama unishauri kitu. Kuna kila dalili zinaonyesha binti yetu Ashura hatuko naye na hatutakuwa naye tena.
unasemaje? Mume wangu, siku hizi umeshaanza kurukwa na akili. Yaani unavyosema Ashura hatuko naye, yaani unamaanisha amekufa?
Ninachokisema nina uhakika nacho. Tuite ndugu, tuje tukae, tufanye kisomo, tufanye hitima. Haya ndiyo maamuzi yangu na wala sio vinginevyo.
Mume wangu, bado hujanitosheleza. Hivi hao wana ndugu unafikiri hawatahoji eh? Hali ya kuwa hawajashuhudia hata msiba wa Ashura. Mimi siwezi kukubaliana na hiyo.
Sio kila kifo kina ushuhuda. Mfano, mtu kaliwa na chato porini, mtu kafa maji, kaliwa na samaki wakubwa mle maji, utashuhudia nini? Kuna ushuhuda hapo?
Ninachotaka nikwambie ni kwamba hapa iliyobaki hapa ni hitima tu na wala sio kitu kingine. Kwa hiyo yaliyo mbele yetu hapa ni kufanya hitima.
Jamani, ni mapema mno. Siwezi kukubaliana na hili.
Geto ndo lililonipoza. Geto lilala. Geto, geto, geto. Dunia imenifunza. Geto juu ya geto langu. Geto kwa yalonikuta.
Mama yangu, bado haijapatikana taarifa yoyote juu ya kupatikana kwa Atija.
Unajua hii hali ya kupotea kwa watu mimi bado inaniumiza sana na inazidi kunichanganya sana. Lakini ina maana serikali na mwenyekiti wameshindwa kufanya jitihada juu ya swala hili kupata ufumbuzi.
Ina maana Bi Mzuri hamuoni jitihada zozote za mume wangu? Tena akaenda mbali zaidi, akasema tupige kura za kutokuwa na imani na hiki kinachoendelea. Lakini wanakijiji wamekuwa tofauti, wengine wanakubali, wengine wanasema zitatugombanisha.
Haujui jinsi gani nilivyo. Hebu tuchukulie tu kwa mfano swala hili, ingekuwa hawa vijana au watoto wanapotea au watu wanapotea kwenye hiki kijiji, ingekuwa mmoja wapo ni wa kwenu nyinyi, mngekuwa mnafanya slow namna hii? Angekuwa anachukulia vitu taratibu namna hii? Mnajua jinsi gani sisi tunavyoumia? Nikichukulia mimi binafsi, mnajua jinsi gani ninavyoteseka? Sili, silali, mawazo yangu yote kwa mwanangu. Leo hii mnakuja kusema sijui amefika mbali, sijui kufanyaje. Haya, sawa. Kwa hilo swala alilolisema, mimi niko tayari. Hata sasa hivi ukiniambia tu ni mzuri, weka begi hapo, nenda kapige kula. Niko tayari hata sasa hivi kwenda kupiga kula.
Geto. Laiti ningejua thamani ya geto langu, nisingeruhusu kuzigusa shuka zangu. Stresi zanisumbua, nalibeba lisola kwangu. Nani atakayenielewa? Maana shahidi Mungu wangu. Siwezi kwenda kokote, msala shaniachia. Kubwa zaidi ya yote, jirani shamua. Nimekuwa kama kuku mdondo, kutwa kujikunja, nimepoteza malengo. Jasho lanidondoka, joto lanifukuta, dishi naona limeyumba, simwamini yoyote. Yani mapito amenikuta, siondoki nayo. Walopika tukala misipo nao, msaada wangu na wema ndo umeniponza, sikuwa na ubaya nao. Geto ndo lililonipoza. Geto lilala. Geto, geto, geto.
Karibuni ndugu zangu.
Asante, asante.
Asante mjomba, lakini tangu tumekuja tunaona upo busy, yani ile ofisi yako hiyo unasafisha hicho kidude chako. Ofisi hiyo ujue.
Mimi naheshimu kazi. Hii ndio ofisi. Naheshimu kazi yangu. Ila mimi namshukuru Mungu. Mungu anajalia riziki hiyo ninayopata ndogo ndogo kupitia kazi yangu. Shukuru Mungu. Ila vipi? Kuna tatizo? Kuna jambo mpya? Maana kwenye hiki kijiji chetu kina changamoto kila siku, mambo hayaishi.
Hapana, hakuna mpya, lakini tumekuja kama vijana wenzako kwa ajili tuweze kujadili. Labda mwangu Zaga ajielezee.
Ya.
Zaga jieleze, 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 jieleze.
Jieleze, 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 jieleze kwa majina Zaga.
Bangu, nasubiri, hamwezi kunizidi. Jieleze, jieleze, jieleze nini? Huwa uone.
Wewe vipi?
Mjomba, labda tukwambie kitu au sio? Ndio maana sisi tumekaa tumefikiria haya matatizo ambayo yanatokea hapa kijijini ya watu kupotea. Na wewe ukiwa kama kijana mwenzetu, au unasemaje bwana?
Kijana mwenzetu.
Ukiwa kama kijana mwenzetu, au sio? Haya matatizo ambayo yanatokea, afu wewe ukiwa kama mtangazaji wa hii kazi ya utangazaji hapa kijijini, watu wakipotea au matatizo yakitokea, au unasemaje bwana?
Pengo Cardinal.
Kabisa.
Itali watani Kardinali Pengo.
Mjomba, lakini tukaona isiwe vibaya tukikushirikisha hili jambo. Si umenielewa? Kwenye hili jambo linahusu vipi? Mjomba, kama unavyotujua bwana, sisi hatuna kazi nini? Kazi maalumu ya kufanya.
ya kufanya. Kama unavyotuona.
Sio mbaya kama tukipokezana pokezana nini, inawezekana hata wewe ukapata wasaa kidogo aku sio mbaya, au unasemaje bwana?
Sio mbaya.
Na sisi tukapata hata siku moja moja tuka kama nani huyo msanii gani huyo? Wanasemaga wanaimbaje?
Hapo babu mimi niache, mimi darasani, mimi mambo ya wasanii. We. Ni
Maokoto nani kaimba?
Mario.
Ewa Mario, zingatia maokoto, maokoto.
Achino Maokoto.
Yani hivyo tu.
Nye. Sasa sikiliza niwaambieni. Maji yamezunguka. Lengo kutaka matangazo tusaidiane
Ewa, umo umo.
Yeah.
kwenye hiki kijiji. Mimi nakwambia hii kazi mimi nimepewa na mwenyekiti wa kijiji. Na nyinyi kama mnataka hii kazi kamuone mwenyekiti wa kijiji. Umeelewa? Hii kazi ngumu. Mimi tunaona mimi sipati hela, najitolea tu. Riziki ninayopata ndogo ndio inanitosha. Baiskeli yangu mimi nakwambia ipo humo ndani. Ina wiki hizi mbili. Unapoona hii nyumba mimi kwa sitaki niishi hivi, natamani niishi kwenye mjengo. Hapa naanzia maisha. Kwa hiyo mimi naambieni tu, mwenyekiti akabariki, akakubalieni. Sina tatizo. Mimi nimeajiriwa bwana. Mimi waambie tu uhalisia. Ukweli ndio uliopo ni kwamba hii kazi sio rahisi. Mjue tu. Wewe mwenyewe mkaenda kubahatisha. Kuomba Mungu. Sio sisi tunataka kupiga vitu vikali.
Mjomba.
Twapoteza mawazo.
Mambo mjomba.
Nakwambia una wivu. Wana wivu wa maendeleo vijana. Mama mama. Wale wa
Geto ndo lililonipoza.
Isiaka mpenzi wangu, mimi sina tatizo na wewe, ila matatizo yanayotokea hapa kijijini kiasi imepelekea mpaka nyumbani kutoka bila ruhusa na kuwa changamoto.
Lita, binadamu kutumia akili kutatua changamoto. Hata wanyama katika mbuga ya Serengeti kuhama sehemu moja kuelekea sehemu nyingine kufuata malisho. Ndio ushindwe wewe. Hebu jiongeze basi, mimi mwenzio nina kiu.
Nikuulize swali. Hivi mmefanya juhudi gani kuhusu upotevu wa Hadija?
Juhudi tumezifanya na hivi punde tu nimekutana na Bi Mzuri akielekea katika serikali za kijiji kwa mwendelezo zaidi, ila tuachane na hayo, mimi mwenzio sielewi. Hebu fanya mpango kajiandae basi, tuelekee geto kwa mchevu.
Sawa, mimi nimekuelewa. Ila naomba tusichelewe. Nyumbani kabla hawajarudi shamba tu tusharudi.
Sawa.
Fly basi. Aya, tangulia na kukuta huko.
Sawa.
Geto ndo lililonipoza. Geto lilala. Geto, geto, geto. Dunia imenifunza geto, juu ya geto langu geto, kwa yalonikuta geto, oh, geto, geto, sina pa kujikuna, tamweleza nani yalonikuta na yafiche ndani. Siri yangu, siri yangu mimi na geto langu, geto. Kwa wanaopotea wanakwenda wapi? Ili swali letu utunusuru Baba. Sura ya hofu imetanda, watu wanapishana kauli, kila kukicha vimbwanga vyatukabili.
Karibu.
Asante
Nimefurahi kuitikia wito wangu. Kwanza kabisa nataka kujua shughuli zenu za serikali katika uchunguzi wa upotevu wa binti yangu, sijui kama zinaendeleaje au zimefikia wapi.
mzee wangu, bado jambo hili ni zito, lakini tupo katika harakati za ufuatiliaji wa kina, ila kwa muda mfupi na taarifa ya upoteaji wa watu watano. Lakini mimi nilikuwa na kuombeni sana wazee wangu, kwa wote mliofikiwa na majanga haya, muwe na subra, muiachie serikali ifanye shughuli zake. Tunapohitaji ushirikiano wenu, tutakuiteni.
Sawa. Kweli hili jambo ni gumu. Nimekuelewa na nimewaelewa serikali. Jambo langu la pili ambalo pia nataka nikwambie linatokana na majibu yako. Ikumbukwe mwenyekiti, hivyo vyombo vyenu vya ulinzi wa usalama kwa jambo lilivyo sura yake na kwa maelezo ulioniambia hapa, hata na wao hawataweza. Hawataweza kabisa. Upande wangu mimi nimeshakata tamaa. Nachukua nafasi hii kukutangazia rasmi, nataka kufanya hitima ya mwanangu Ashura Jumapili saa 7 mchana.
Mzee wangu, mbona umefika mbali sana? Umechukua hatua kubwa.
Sasa mwenyekiti, kwani karibu ni wapi? Tambua nachokuambia ni suala la karamu, na hayo ni maamuzi yangu na wala sio vinginevyo mwenyekiti. Asante sana.
Geto ndo lililonipoza. Geto lilala. Geto, geto, geto. Dunia imenifunza geto, juu ya geto langu geto, kwa yalonikuta geto, oh, geto, geto. Sina pa kujikuna, tamweleza nani yalonikuta na yafiche ndani. Siri yangu, siri yangu mimi na geto langu, geto. Kwa wanaopotea wanakwenda wapi? Ili swali letu utunusuru Baba. Sura ya hofu imetanda, watu wanapishana kauli.
Habari yako baba?
Nzuri.
Safi tu, shikamoo.
Marahaba. Jambo.
Sasa baba, nimekuja kumuuliza Mchevu, vipi nimemkuta?
Umemtafuta katika simu?
Baba, simu sina na nimekwenda nyumbani kwake sijamkuta. Ndipo nikaonelea nije hapa kumuulizia, na shida naye muhimu sana.
Ngoja. Na nyinyi vijana wa siku hizi mmepitwa na wakati. Watu hawatafutani kwa tochi. Natafutana, ngoja nikuonyeshe dunia ilivyo.
Tafsiri ya mapito unayoyapita yanatafsiri kuwa wewe hauna bahati, sababu Ya kifo chako sasa hivi ni mapenzi ya dhati ulionayo kwa Mchevu. Leo ndiyo utajua kwa nini tafsiri ya mapenzi huitwa matusi au mchezo mbaya.
Inaita tu, apokei.
Jaribu kusikilizia, huenda atapokea.